Hello good people, karibuni sana. Guys, we have a very very bad news about Bishop Allan Kiuna. Guys, Allan Kiuna ametuacha. I said my condolences to Reverend Kathy Kiuna. Guys, this is a very very sad news, especially to the JCC church, because guys, Allan Kiuna is the founder of the JCC, na wamekuwa pale wameshikilia that church with the wife Reverend Kathy Kiuna. Nawaambieni guys, it's sad because although pia amekuwa sick for a while. In 2019, that's when niliona Reverend Kathy Kiuna amepost pale Instagram akasema kuwa bwanake amekuwa diagnosed with cancer. So from 2019 until yesterday afternoon amekuwa akifight this, I can call it monster disease, that is cancer. Na let me tell you guys, unajua watu wanakujanga na story mingi, yani hey, kwa hii mitandao tafadhalini, ha? Reverend amekuwa mgonjwa, Reverend Kiuna amekuwa mgonjwa from 2019. Watu acheni siasa zenye hazifai. Oh, sijui ameua na nini, sijui amekufa na nini, sijui ni ukimwi. Hapana guys, huu pastor ni pastor yani mwenye amekuwa kwa church, ni mtu mwenye amekuwa dedicated to God. Guys, sijui kama mnaweza kumbuka, si saa hizi, let me tell you, I think from 2009, church ya the JCC yani ilikuwa imetrend sana na ilikuanga pale opposite Fig Tree pale Ngara. Na yani ilikuwa church yenye ilikuwa na watu wengi sana, na ndio sasa wakakuja kuhama kutoka hapo wakaenda ile side ingine ya Fig Tree kule mbele, hiyo Ngara ya huko juu, Mahali kwa mabwenyenye yani guys, hiyo church yani mahali ilikuanga ni mahali hiyo place inanunuliwa tu na Wahindi, yani ni mahali kwa matajiri, and I always say kufikisha church mahali kama pale, ati unaona venye JCC huwa inajaa. Yani acheni niwaambie, JCC yani ni church moja yenye inakuanga in their top, yani church yenye inajulikana sana. And let me tell you guys, kama kuna mtu mwenye najua huwa anasifu bwanake or mtu mwenye huwa amependa bwanake na amemrespect ni Reverend Kathy Kiuna. Yani ukisikia venye huo mwanamke anaongeanga about his husband, yani we mwenyewe unaweza taka kushinda hapo ukimsikiza. And from Kathy Kiuna anasema kuwa bwanake, he have not been father just to his children, but amekuwa a father figure kwa watu wengi, na si pale tu kwa church, yani kureceive. Kathy Kiuna alisema kuwa yani hata huwa anapeana, wao wanabaki bila. Yani amekuwa pale, ameleza watoto wengi, amesomesha watoto wengi. He have been a father, not just been a father to the JCC church, but been in father, yani amekuwa akitouch lives za watu na ku give back, yani kuwasomesha, kuwasaidia na chakula na mambo mingi. So guys, this is a very very touching story, kuona 57, he was just 57 years old, na ameenda hivyo juu ya nini? Ya cancer. Mkimuona the last videos zenye alipost, he was very healthy, and kuangalia page yake, that's like 19 hours ago alikuwa amepost. Ujue yani cancer, yani sijui, this disease, it's just something else. Na I hope one day hii cancer yani kutakuwa na ile maybe Dawa maybe unaweza kunywa alafu unazuia, kuna maybe kunaweza kuwa na chanjo, cause let me tell you guys, yani hii ugonjwa yani ikiingia kwa familia yani inasumbua kabisa. Just imagine from 2019. Unajua ni venye hao at least wako na church, maybe wamekuwa wakimshikilia pale na pesa, at least anaweza kufanya treatment, but let me tell you guys, alikuwa Nairobi Hospital, that's where he have been, na huko ndio alikufia. So imagine kama we ni mtu mwenye huna uwezo, like uwezo ya kwenda Nairobi. Nairobi Hospital si hospitali tu ya watu reja reja. Ile ni hospitali ya watu wenye wamejiweza, na in case upelekwe pale kama hujajiweza, inakuanga ni ufanye harambee, cause let me tell you guys, kule bill inapanda, na hivyo tu ndio nao pia watakuwa wamejaribu kukutekia a good care. You know guys, I went to that hospital, Nairobi Hospital. Kuna kijana mwingine alikuanga amekunywa sumu. Let me tell you guys, those doctors in there, au wanafanyanga kazi, it's not a joke. Na wewe ukiingia huko, zile pesa utatoa si mchezo, but they really, really, those doctors do a good work. So guys, watu wenye mnasema oh, sijui ati ni sacrifice whatever, guys, no. Sio mambo yenye mnafikiria, it's just because alipatanga cancer and that was from 2019. Yani that time ni time yenye yani ugonjwa ilipatikana, so from that amekuwa akitibiwa, he have been hospital here and there. Nimekuwa nikisikia Reverend Kathy Kiuna akipeleka salamu church akisema kuwa bwanake hataweza kufika na bado anaambia watu wamuombee. So guys, it's a very very sad news to the family of Reverend Kathy Kiuna. May Bishop alale mahali pema peponi, cause guys, hiyo ndio tu njia pia sisi, we can be sad, it's allowed, but back in our mind let's always remember that hiyo ndio njia. Let's be good, acheni tukue watu wazuri, acheni let's spread humanity, love and because hizo vitu ndio zitakuja kututetea baadaye. Unaona, if Reverend Kiuna amekuwa mtu mzuri, amekuwa akisaidia, Mungu ataangalia makosa na mazuri yake, mazuri ikizidi, he goes in the light place, or we can say in heaven. Yeah, so guys, we hiyo ndio mambo yenye imetukumba, it's sad kuona mtu kama ule, mtu mwenye amekuwa a father to many, mtu mwenye amekuwa tegemeo la watu. So guys, yani it's sad. And guys, kama hujaisikia vyenye Reverend Kiuna walipatana na Kathy Kiuna, that story always makes me so happy kusikia vyenye Kathy Kiuna anasemanga vyenye walipatana na bwanake Kiuna, alafu akamuuliza, alafu Kathy Kiuna akakataa. Vyenye alikataa akaenda, alikuwa anajiuliza mbona alikataa, akasema I wish aniulize tena. Yeah, and it happened and they have been there, they have been married, wako na watoto, a very beautiful family, na pia Mungu akawaongezea familia ingine, that is the church. Yeah, the JCC church. Yeah, so guys, that is the bad news yenye tuko nayo, and guys, let's hope and let's pray peace for that family. So guys, kuwe na wakati mwema, nawapenda sana, and see you in the next video. Bye bye. Much love.